Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Baba Levo yamekuwa ni mengi sana baada ya Baba Levo bwana kuonesha kwamba hamkubali Dogo Paten yule ambaye Zuchu kamkubali, bali Baba Levo anasema anamtafuta huu jamaa aliyeimba hii singeli.
Kimbo changamka uwe, umelukaluka uwe, bila ino changamka uwe,
Unaona huwa na singeli fulani hivi ambazo watu wengi kwa sasa design kama wanazipenda. Unaona bwana, design kama wanazipenda.
umelukaluka, twende wote mkubwa nyumba kila mtu.
Wanaita sijui ndo singeli michano. Sasa Baba Levo baada ya kuwa ameonyesha wazi kwamba yeye hajamkubali Dogo Paten bali anakubali singeli kama hizi. Hapa Romy Jons akaja akasema unataka umpeleke wapi kaka? By the way, Baba Levo amesema nitafutieni huyu dogo mwenye hili goma, hii ndio singeli sasa. Sasa kwenye comment section Romy Jons akaja akasema unataka umpeleke wapi kaka? Njoo WhatsApp mimi ni naye. Jinako Alawara akaja akasema balaa, vesi langu hujalisikia au? Huyu akaja akasema ila dogo password sijui pattern. Anasema kwamba ni hatari, nyie tuache unafiki. Ile show jana wengi wamesubiri apande na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba nakaua sana tatizo hizi mbuzi na mikia ya ndama inayo abudu Diamond Platnumz na Wasafi zinajaribu sana kumzima kisa kashikwa mkono na Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba ona huyu naye jamani. Hapa Lora ameanza kuchanana watu. Watu bwana wanachanana kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba ona huyu naye anataka apewe sapoti peke yake. Mbona hao hao unaowatukana ndio wali mpa interview kubwa tu pale Wasafi. Kwa hivyo kama Zuchu kamshika mkono Dogo Paten, ulitaka Baba Levo asimpe sapoti kijana mwingine? Wakifanikiwa wengi wewe unapungukiwa nini? Au kusapoti vijana wengi ni kosa? Anasema better king than you. So hapa akaja akasema kwamba dogo naye jamani apelekwe mjini sasa hivi. Anasema achaneni na watu wengine kwanza, kwa sababu kwamba Dogo Paten bwana ni mnyama kuliko hawa ambao Baba Levo anajaribu kuwafananisha naye, kwa sababu kwamba ni Zuchu versus Baba Levo. Huyu akaja akasema huu mwaka naona ni wasingeli tu. Huyu akaja akasema Baba Levo ni kama Da haya bwana, hapa kidogo ameandika matusi. Huyu akaja akasema kwamba yupo tuition ana nekta mwezi wa 10, ngoja atoke alafu tutakucheki. Huyu akaja akasema aliye karibu na Dulla Makabila amwambie mganga wake asihusike kwa hawa watoto. Tunawahitaji sana kuwasikia kwa sasa.